Weekend hii ni hata wewe unayenitazama, weekend hii kama kuna mtoko ambapo tutatakiwa twende, tunakutana nisipataje mimi, ngoja apataje mtumishi wa Mungu. Lakini 28 na 29 tuna tukio tunatarajia linakuja. Unaweza ukatuambia ni wapi, ni saa ngapi, full details kuhusiana na tukio hilo kubwa.
Amen. Watu wa Mungu ambao wanatusikiliza, ninawakaribisha kwenye kongamano kubwa, na ni kongamano la maombi ya ukombozi wa familia.
Okay. Okay.
Mungu ametupa huduma kwa ajili ya ukombozi wa familia, kwa ajili ya kuombea familia zetu, na tumekuwa na huduma hiyo ambayo inadili na familia, ni ukombozi wa familia.
Okay. Yes. Yeah. Okay. Wa familia. Yeah.
Yes. Na tutakuwa na kongamano hili ambalo litafanyika tarehe 28 na tarehe 29 siku ya Ijumaa na Jumamosi ya mwezi huu wa 5, na litafanyika pale ukumbi unaitwa Andre and Rose ambao uko Kawe.
Okay. Yeah. Yeah. Oh.
Unafika pale Kawe mwisho, ukifika pale Kawe mwisho, hata ukiwa pale stendi ya mabasi unaweza ukauona ule ukumbi.
Yeah. Okay. Yeah. Uona.
Kwa uko barabarani kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ukifika pale Kawe mwisho, ukimuuliza mtu Andre and Rose, unauona huo ukumbi na unaangaliana na ni mkabala na Tanganyika Packers.
Yeah. Rose. Okay. Yeah. Tanganyika Packers.
Kwa hiyo ni pale kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na kongamano hilo.
Okay. Okay.
Na lengo la kongamano hili ni kwa ajili ya mambo magumu ambayo yamekuwepo kwenye familia zetu.
Yeah. Familia. Okay.
Nimekuwa nikihudumu kwenye eneo hilo la familia, la ukombozi wa familia, na ziko familia ambazo zimefungwa na vifungo mbalimbali, vifungo vingi.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kuandaa kongamano hili ambalo lengo lake ni kushughulika na yale matatizo sugu, ile milima mikubwa ambayo unaiona imekaa kwenye familia.
Then. Okay. Familia.
Ziko familia leo Mfinanga ambao wamekuwa na vilio ambavyo haviishi.
Okay.
Ziko familia ambazo zimekuwa na changamoto kwenye uchumi, walishafanikiwa lakini leo wamefilisika wote.
Yeah. Okay.
Ziko familia ambazo wamekuwa na roho ya umaskini, laana ya umaskini ya kupitiliza. Kwa hiyo familia nzima unakuta kila wanachokifanya hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo unakuta familia nzima hakuna mwenye nyumba maana, hakuna mwenye maisha maana, hakuna mtu ambaye anafanikiwa.
Yeah, okay. Maana.
Lakini si kwamba wapambane.
Yeah.
Maanake ukishaona kwamba unapambana na unatafuta kufanikiwa lakini haufanikiwi, nyuma yake kuna kitu ambacho sio cha kawaida.
Kiwi. Kitu kipo. Okay.
Kwa hiyo nini ambacho kiko kwenye familia yako ambacho unakiona ni mlima mkubwa ambao unataka huo mlima ung'oke?
Okay. Yeah. Ung'oke.
Yes, kwa hiyo kuna mambo ya uchumi ambayo yametesa familia za watu.
Okay. Yeah.
Ziko familia ambazo hawana amani kwenye ndoa.
Yeah.
Imekuwa ni mafarakano, imekuwa ni vurugu, imekuwa ni matengano.
Kano. Yeah. Yeah.
Wanaolewa lakini wanaachika.
Chika.
Imekuwa ni matengano tu ambayo yanatokea kwenye familia.
Okay.
Lakini ziko familia ambazo zimekuwa na ulevi ambao umepitiliza. Yaani mtu analewa mpaka anajikojolea. Yaani mtu analewa mpaka anasahau nyumba yake, anasahau mlango wake.
Okay. Yeah.
Mtu analewa mpaka, mtu mmoja akaniambia, mwenzangu analewa mpaka anasahau nyumba.
Nyumba
Anasahau kama yuko na mimi ni mke wake au ni mume wake.
na mimi mke wake.
Yaani kuna kuwa na ulevi ambao umepitiliza.
Pitiliza vya familia.
Watu wanatumia madawa kulevya kwenye familia, imekuwa ni kilio. Ni kilio kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vilio, kuna milima, ninaita milima, ninaita matatizo sugu, vifungo ambavyo vimekuwa ni critical kwenye familia zetu.
Milima. Zo. Yes. Yeah.
Yaani kuna familia hawaolewi, kuna familia hawaoi, wamezaliwa ni wazuri, hawana shida yote, lakini hakuna mtu anaoa, hakuna mtu anaolewa.
Yeah. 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 No. Olewa.
Akiolewa anaachika.
Achika.
Kuna familia ambayo wamekuwa ni wakulima, lakini hakuna kitu kinapatikana huko shambani, hakuna kitu kinapatikana huko kwenye ufugaji wao.
Patikana. Okay.
Mtu anafuga ng'ombe zinakula na kila kitu, lakini mwisho wa siku maziwa hazitoi.
Yeah.
Mtu anakuwa na kuku zake, lakini mwisho wa siku zimekufa.
Siku. Kufa.
Lakini anafuata chanzo zote, anafuata utaratibu wote. Yaani imekuwa ni hasara juu ya hasara na hasara juu ya hasara.
Sara. Okay.
Lakini ziko familia zina vita kwenye elimu.
Yeah.
Watoto hawataki kusoma, mtu anasoma hapati kazi, ana elimu nzuri, ana akili nzuri darasani, lakini hapati kazi.
Soma. Yeah. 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 Yeah.
Kongamano hili maana yake ni nini?
Yeah.
Maana yake ni kwa ajili ya yale ambayo hayawezekani kwenye familia zetu, yale ambayo ni magumu, yale ambayo yameshindikana, ile milima ambayo unaona huu mlima umeshindwa kung'oka.
Skari. Wow. Ndoa ng'oka.
Yaani umeomba mwenyewe pale nyumbani kwako na umeenda sehemu, umeomba lakini umeshindwa. Ndio maana tumesema kongamano hili sasa la tarehe 28 na tarehe 29 mwezi huu wa 5, Ijumaa na Jumamosi, watu waje, wale ambao wanaona ya kwamba sasa haya mambo yamekuwa ni magumu, hii milima tumeshindwa kuipanda, tuje kwenye kongamano, tumlingane Mungu, tumuite Mungu.
Mshindwa. Yeah. Yeah. Watano. Je. Gumu. Kuipanda. Wow. Okay. Yeah.
Na ninataka nikuhakikishie ya kwamba kila mtu atakaye kanyaga ataondoka na ushindi.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Hiyo milima itang'oka.